Guys, it's your girl Wendy again and welcome to my YouTube channel, The Wendy's Show 254. Niko na best yangu ya tunataka kumjua, tupige story na yeye. Sasa tunakuita nani?
Hapo sana. So stage name ni Jizi, original name ni Omondi.
So Chizi ilitoka wapi?
Okay, so Jizi ni jina yenye ilianzia primary. So nikifanya mziki nilikuwa naiba mistari za watu wale wa kitambo, naambia watu class. So walikuwa wananiita mwizi. So hata ile time yenye niliandika reality mistari zangu hawakuwa iniamini. So Jizi kabaki. So Jizi hiyo ina come from the word mwizi.
Right. So in a brief, tell us who is Jizi?
So Jizi ni boy mwenye anajituma na do spoken word, ni educator, ana teach society bado.
So when unafanya spoken word, so how did you start?
Yeah. Okay, so I started when I was in primary since now. But officially recording I started when I was in Form 2.
So what inspired you?
Okay, to teach the community so that people can get what I'm doing.
Okay, hiyo ni expectation.
Yeah.
So what inspired you kuanza hii spoken word, uanze kuandika hizo mistari and all that?
Okay, kitu ya first ni ile yenye ilikam iko ndani yangu. Nilifeel kabisa, so nilikuwa naacha ikam true na watu waikubali.
So how has it been since uanze hadi saizi?
Okay, challenges ni mob sana, so ni kung'ang'ana tu na yeah,
So challenges kama gani umeface?
kukosa event. So wasee wanakujudge juu ya look, unajua naonanga spoken word lazima ukuwe na official.
Tuna expect kaluku hivi.
Yeah, no sasa kitu kama hiyo.
So apart from luku, what else?
So bado pesa bado niko chini, show hazijapay bado, lakini nang'ang'ana.
Oh, so nyi pia mnapiga shows kama musicians, but siko that much into it, so usijali. So nyi hufanya venye musicians pia hufanya.
Exactly.
So how do you advertise yourself?
Okay, kuja advertise mahali kuna event lazima niende nibonge na MC anipatie chance. So through online watu wanataka watu wanijue kwa pages zangu, so ndio inanipush sana
So ushaenda kwa MC ukamwomba mic akuintroduce na akakataa.
mara mingi sana, hadi nishanyang'anywa mic stage.
So how did you feel?
Wewe una feel awkward, hata una feel ku give up, lakini inabidi tu juu mafans wako pia wanakutaka, inabidi uendelee tu na.
So nini ukiamkanga asubuhi kupush ufanye hii spoken word?
So ni vitu reality zinakam kwa mind, so ndio kenye unanipush kila siku ni new idea inakam, so lazima niitoe.
So apart from new idea, tunakuanga na some maybe challenges when you are undergoing maybe.
Okay, so challenges nimekuambia tu vile ni mob jio time, so lazima uhustle na pia lazima uandike chini mistari.
Okay, so how, apart from spoken word, what else do you do?
Okay, I'm a carpenter by the mimi nashika nyundo. Yeah.
Nafaa kutafuta nitengeneze ka couch yangu hivi.
Bana hata inafaa uode saa hii.
So unapatikanaje in case tunataka kuoda ka couch hivi?
So ukitaka kunifollow YouTube ni Jizi Poet Official, Facebook Jizi Poet, Twitter kila mahali, Instagram Jizi Poet.
So in the next 2 years, where do you unajiona wapi?
Okay, so nadai pia mimi nishike mtaa yangu, wasanii wa learn poetry more. Unajua poetry tumetengwa by that. Na feeling mbaya spoken word huwa hatupewangi chance. So nadai hiyo miaka zikikam spoken word ikuwe ka ngoma kabisa.
So unajua ndio msanii ajulikane lazima msanii akuwe na ile kitu. What do you have at hand ndio useme niko na hii kitu yenye it's valid, nikipeana kwa society wata feel like hii ni kitu legit.
Okay, so unaandika vitu zenye real watu wana face, ndio zikiwaingia pia watafurahia na wewe.
Okay. So maybe your last word to maybe wasanii wenzako.
Okay, so wasanii wenzangu kenye nataka kuambia, so si wote ni kung'ang'ana tu, tusiwe give up. So wewe usione ngoma yenye na trend juu gengeton iko fashion, to change from spoken word to gengeton, stick penye huko, then kila kitu itakam tu sawa. So shejiuliza mbona night wanga short kushinda mchana? Nijua zile vitu wa penalty wanga bad reason God amekufikisha mchana haraka. Si God alimade day, then akaseparate into two parts, day ni kusaka, then night ni kurest. And for now si kila kitu isha change na kugundua day haina benefit, but at night ndio kuna profit. Koinange Street mwanadamu amekuwa yawani, hawaoni haya juu ameshakuwa blind.
Sex imekuwa like activity ina command in every country, population kuwa high uncountable, bila food kwa table. Watu kosa kusurvive, jozo wanakula ujana huku watoi wakifilangi. So solution kwengine inakuwa ni abortion. Wanasema vunja mifupa kama meno bado hipo, na sasa kibogoyo anaweza kumia vako. Strong bones, weak in body, but heavy words in my mind that can help tomorrow, but siko sure na kesho. Juu nazitoa leo nikionekana za change world. Juu one man can change the world, the world come wide, kila mtu tabia word. Juu tuna live in a world of competition. So sister, kwa kwanza kusema no kwa disco matanga. Juu kando na kuplan kuitwa mother au nugonyo utakipata. Na wewe brother, acha kubambika tonight ukibambika na disco light.
We.
Juu kando na kuangushwa au ndani ndo utatulia.
Sa, hebu rudia pale handles zako sikuzisikia poa YouTube.
So YouTube ni Jizzy Poet Official. Sasa hapo unapata hata nimedrop ngoma juzi najiita Temptation. Hiyo nimeongelea life ya dem fulani, true story man. Hiyo ni true story. So Jizzy Poet Official YouTube, Instagram Jizzy Poet, Facebook Jizzy Poet, kila mahali tu hivyo.
Sawa, thanks for coming na kuwish all the best to succeed. Sawa poa.